من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن والاه، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tumekutana tena wanafunzi wa Markaz Swalihin al-Islami wa kiume na wa kike, tumekutana katika kuendeleza darasa yetu ya kila siku ya Alhamisi ya kitabu cha Riyadhus Salihin na kitabu cha Al-Fususu As-Sariha. Na bila kuchukua wakati, moja kwa moja tukienda katika lengo lililotuweka hapa katika kitabu cha Riyadhus Salihin, leo insha Allah tutamalizia pale tulipokoma katika darsa iliyopita. Na kukoma tulikuwa katika mlango babu ta'dhimi hurumati almuslimin wa bayani huquqihim washafaqati alayhim wa rahmatihim. Tuko katika mlango huo. Mlango huo twaanza hadithi ya 14, hadithi ambayo yasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tahasadu wa la tanajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslimu akhul muslimi la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslima kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, rawahu Muslim. Hii ndiyo hadithi ambayo leo tuanza nayo, inayotupa mwelekeo wa maisha na mafunzo mbalimbali kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi yasema wa anhu, na imepokewa kutoka kwake yeye Sayyiduna Abu Huraira, kwa sababu ndio aliyetajwa katika hadithi ya nyuma, imepokewa na Sayyiduna Abi Huraira. Wa anhu, na imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la tahasad, musihusudiane, wala tanajashu, na wala musizidishiane bei, wala tabaghadu, na wala musichukiane, wala tadabaru, na wala musipeane nyongo, wala yabi' ba'dukum, na wala wasiuze baadhi yenu, ala bai'i ba'd, juu ya bei ya baadhi nyingine. Wakunu, na muwe, ibadallahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ikhwana, ni ndugu. Almuslimu, muislamu, akhul muslimi, ni ndugu ya muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, na wala hawachi kumnusuru, Wala yahqiruhu, na wala hamdharau. Bihasbi mri'in, yamtosha mtu, minasharri, kutokamana na shari, an yahqira akhahu almuslima, kumdharau ndugu yake Muislamu. Kullu almuslimi, kila Muislamu, ala almuslimi, juu ya Muislamu mwingine, haramu damuhu, ni haramu damu yake, wa maluhu, na mali yake, wa irduhu, na heshima yake. Rawahu Muslimu, hadithi hii imepokewa na al-Imamu Muslim. Sasa ndugu zangu, baada ya kwamba hadithi tumeisoma Kiarabu na tumeitafsiri neno kwa neno, hii hadithi ina vifungu kadhaa ambavyo vyahitajika vieleweke, na naamini mimi kwamba wengi wetu hapa vifungu hivyo twavielewa, kwa sababu sote hapa ni maduati na hadithi kama hizi tunazitumia sana katika kuongoza watu wapendane. Lakini pamoja na kwamba twazijua, ni dharura tena tuzizungumze vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ameanza kwa kusema la tahasad, musihusudiane. Na katika sehemu mbalimbali tumesikia kukizungumzwa ubaya na uharamu wa Muislamu kuwa hasidi wa kumhusudu mwenzake. Na hasad ni kitu ambacho hupatikaniwa kwa mwanadamu, sio kwa mnyama, kikampelekea akawa yuwatamani neema alizopewa mwenzake zimuondokee, hata kama na yeye hatopata, lakini na yule pia asipate. Ndiyo hasad. Tunapozungumza hasad, kwanza mtu hufaa ajielekee yeye mwenyewe kabla ya kumwangalia mwenzake. Je, mimi nikisikia mwenzangu amepata huwa nawaje? Je, natamani nipate kama yeye au natamani vimuondokee hata kama mimi pia sitopata? Mtu akijiangalia akijiona mimi ni katika wale natamani vimuondokee hata kama mimi sijapata, basi hiyo atakaniwa aiondoshe haraka haraka. Na katika hasad kuna mambo matatu. Kuna mtu ambaye ni hasidi na yuenda mbio kwa vitendo na kwa ulimi katika kuidhihirisha ile hasadi yake. Yaani kila akiketi yuenda mbio kwa vitendo na kwa maneno, ahakikishe amekuvurugia wewe umekosa, hata kama yeye pia hakupata. Na hii ndiyo mbaya katika zote. Yaani mtu ana hasad mpaka akaidhihirisha kwa vitendo, akaidhihirisha na kwa maneno kabisa. Hii ndiyo mbaya, na mtu huyu apata dhambi nyingi sana. Na sababu ya kuwa apata dhambi nyingi ni kwamba amemuingilia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika kazi yake, kwa sababu aliyekupa wewe ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Yeye alipokuja akachukia ulichopewa na Mungu, akatamani kukuondokee, ni kwamba yuamuingilia Mwenyezi Mungu katika utendakazi wake. Na ndiyo maana hasidi siku zote hawezi kufaulu, kwa sababu vita alivyovitangaza ilikuwa hapigani na wewe, bali apigana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kufaulu mwenye kupigana vita na Mungu abada. Sasa huyu yuwapata dhambi nyingi kwa sababu amdhihirishe uadui Mungu, na anayemdhihirisha uadui Mungu lazima apate madhambi. Sisi tumefundishwa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, kama wapenda wewe ufikiwe na mazuri, mpendelee na mwenzako pia afikiwe na mazuri. Wewe ulipompendelea yeye afikiwe na mabaya, Ni kwamba wewe unayo sifa ya hasad. Sasa mtu ni ajitahidi katika kuiondosha. Shairi mmoja ameandika maneno asema, ala qul liman bata li hasida atadri ala man asata al-adab asata ala Allahi fi fi'lihi li'annaka lam tarda li ma wahab fakana jazauka an khassani wa sadda alayka tariqa talab. Ameandika shairi asema, mwambie anayepitiwa na usiku kwa kunihusudu mimi, ala kulli man bata li hasida, usiku halali kwa kunihusudu, mwambie atadri ala man asata al-adab, wajua wamkosea adabu nani? Mwambie yule hasida. Asata ala Allah, wewe ulipojikosesha usingizi kwa kunihusudu, uhakika wamkosea adabu nani? Mwenyezi Mungu, fi fi'lihi, katika kitendo alichotenda. Mkosea adabu vipi? Liannaka lam tarda li ma wahab, kwa sababu hukulidhia kile Mungu alichonipa hiba. Fakana jazauka an khasma, basi malipo yako Mungu ndio maana akanihusisha mimi kwa kunipa. Wasadda alaika tariqa talab, wewe akakufungia njia za kutafuta, kila ukiketi watamani mimi nikose tu kutafuta, hutafuti. Sasa njia ya kwanza ya hasad ni mtu kutumia vitendo na ulimi, na hii ndio njia mbaya. Njia ya pili ni mtu ikawa yotamani kile kitu kikuondokee, lakini hadhihirishi kwa vitendo vyake wala kwa ulimi, yani kimya kimya, lakini yuko. Sasa mtu huyu ana option mbili, ambapo option ya pili ndio jambo la tatu kabisa. Ima aukanye moyo wake na ile hasad, kwa sababu hajaidhihirisha, na awe yajipinda katika kuondosha, mbona mimi niko hivi, mbona mimi natamani yule akose, awe yajikana yeye mwenyewe kwa mwenyewe, na hapo itakuwa haandikiwi dhambi kwa sababu yajikana. Ima awe hadhihirishi lakini hajikanyi, ambapo hiyo ni njia ya pili. Hajikanyi, kutangaza hatangazi, lakini kila kiketi hujiambia moyoni, mimi natamani yule akose, hata kama mimi pia sitopata, huyu pia bado yupata dhambi, kwa sababu ile hasad amejigundua anayo na bado hajaenda mbio katika kuiondosha. Na kuna watu wanajijua mimi nina macho makali kiasi cha kwamba nikimwangalia mtu aweza anguka akafafatika, na akamwangalia hivyo hivyo. Mimi naweza nikamwangalia yule mtu pale juu na akashindwa kuzungumza, sauti ikapotea yote, na akamwangalia hivyo hivyo. Watu kama hawa huwa ni muhimu sana wajikinge na tabia hizo na mambo, kwa sababu ni mambo ambayo yanamtia mtu katika hasara. Na popote unapokaa jua wahusudiwa. Popote kuna watu ambao akikuangalia Mwenyezi Mungu amekuneemesha ukachagua kuisoma dini yake, husikia vibaya, kwa sababu yeye pengine mtoto wake hakuipata bahati hiyo. Mbona huyu? Kuna watu wakuangalia kila wakati una furaha na pengine una kitu, lakini una raha, watabasamu, watu wakupenda, waelewana na watu na nini, asikia vibaya. Kuna watu ile kwamba watembea kwa miguu miwili, wanatembea, asikia vibaya. Ile kwamba wewe ni mzima na akili yako timamu, aumia. Sasa kila jambo ambalo unalo wewe wakusudiwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika ile hadithi, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman. Ukiwa na mambo yako, si kila jambo wewe sema, mengine ficha mpaka nitakapotimu ndo mwambie mtu jambo fulani nimefanya. Mungu akupa uwezo, umekuwa sasa wajenga, wanunua gari, wafanya hivi, mambo mengine ficha. Mtume asema fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kwa sababu kila mwenye neema yafanya nini? Kusudiwa. Na sisi sote hapa tuko katika neema. Kwa ajili hiyo mambo mengine yafanye nini? Yafiche. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ameanza kwa kutuambia la tahasad, msifanye nini? Msikusudiane, kwa sababu hasad ni jambo la kuondosha undugu. Na sisi tunasoma mlango wa kuchunga haki za Waislamu.
Kipande cha pili Mtume akasema wala tanajashu, musizidishiane bei. Kuzidishiana bei ni kitendo ambacho baadhi ya watu hukifanya sana sana katika bei za mnada. Mtu yuenda na bidhaa zake kwenye mnada, kisha huwa kwa mbele pale, haya jamani, basi mbuzi huyu kwa shilingi 1500. Atainua mkono mtu atasema mimi nitamchukua kwa shilingi 1600. Mwingine mimi kwa 1650. Yule ambaye bei yake haitoguswa na mtu atamchukua yeye. Na wakati mwingine hufanya ule mnada kama kwa njia ya kumpromote mtu katika jambo fulani, wakati mwingine ni kufanywa tuseme harambee, kutaletwa kitu ambacho kwa hakika si cha kuuzwa kwa bei hiyo, kwanza letwa kipepeo cha kujipepea. Lakini kwa kuwa tuko katika harambee, kwa mfano kwa support watu fulani, kuwachangia, haya jamani, kipepeo hichi kwa shilingi 1000, na ukikiangalia duka duka kwa shilingi 250. Lakini kwa kuwa tuko katika kuwa promote watu wataanza, mimi nitakichukua kwa shilingi 1200 mimi, ili mradi tu. Sasa kuna wengine pale huwa wakifanya najash. Najash ni kwamba amesetiwa yeye, kila kinachotolewa yeye ongeza bei na hanunui tena, yuaruka ile bei. Kitu kikianza 1000, mimi na wewe tukiinua mkono tutaongeza 50 na 100. Mimi nitachukua kwa 1050, yule mimi nitachukua kwa 1100, ndio zetu. Yeye akiinua mkono, mimi nitachukua kwa 2500. Antoka kwenye 1000 ameongeza 1500 nyingine. Ansetio. Ili mwingine aone huyu mbona inaonekana anazo, ngoja muoneshe. Mimi nitachukua kwa 2550. Tena tena mkono, mimi kwa 3800. Mpaka ukute wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa sababu najash. Kisha mwishowe ukijua kwamba kumbe huyu alikuwa akipandisha bei kwa sababu tu mimi niumie, itaondosha kitu fulani katika mapenzi na undugu wa Kiislamu. Mtume katika hadithi ameendelea kusema wala tabaghadhu, msichukiane, na hicho ni kitu kikubwa sana. Kuchukiana katika dini kuko, na hakuna mtu ambaye anaweza kulipinga hilo. Mtume aliposema al-arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha ikhtalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Watu kuanzia waumbwe roho zimeelekezana namna hiyo. Kuna watu watakuja kwako wakwambie mimi bana nakupenda na hujamfanyia wema wowote. Kuna watu watakwambia mimi bana sikupendi na hujamfanyia ubaya wowote. Ni mambo ambayo yapo. Lakini Muislamu hatakani kumchukia Muislamu mwenzake pasipo sababu ya hiyo. Na sababu zilizo ambazo zaweza kuruhusiwa wewe kumchukia Muislamu mwenzako ni wakati utakapomuona yuaiacha njia ya Mwenyezi Mungu kwa makusudi, yuaiendea njia ya shetani kwa makusudi. Bali baadhi ya wanazuoni wasema hapo pia usimchukie, chukia kile anachokifanya, usimchukie yeye mwenyewe. Chukia maasi, lakini usimchukie anayefanya yale maasi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema man ahabba lillahi, nafikiri tunajua, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi faqad istakmala al-iman. Ikiwa kila kitu ufanyacho wafanya kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wewe umekamilisha imani. Ina maana ikiwa umemwona mtu ambaye afanya lakini kwa ajili ya sheitani, huwa imani yake bado haijakamilika, na mtu ambaye imani yake haijakamilika ni wewe umuongozi yule mtu. Kwa ajili hiyo, wala tabaghadhu ni kipande ambacho chatuelekeza tusisababishe sababu za kuchukiana. Jambo lolote unalolijua litasababisha kuchukiana na mwenzako, chana nalo. Tuelewana, sio? Wala tabaghadhu, na wala msichukiane. Tumesema basi wala tadabaru, msipeane nyongo. Na kupeana nyongo ni jambo maarufu, kwamba bana, mimi yule simtaki, kama yeye hanitaki na mimi pia simtaki. Sasa ina haja gani mimi kujipendekeza? Na ukifanya wema sana utaonekana mjinga. Na maneno mengine atakaniangalia. Hata ukifanya wema sana utaonekana nani wewe? Mjinga. Maneno ambayo kwa hakika hayana ukweli, hasa kama hivi. Kwani wewe ukifanya wema sana ulikuwa wafanyia watu ama Fanya Mwenyezi Mungu upate thawabu zake huko. Kama ufanya kwa Mwenyezi Mungu hata ukaonekana mjinga, tatizo ni kwamba kama wafanyia wao ndio itabidi stop, kwa sababu sasa umeonekana mjinga, lakini wafanyia Mungu. Na kuna watu maneno haya huwa kama aya huyashika kwa nguvu zote, akamwambia simfanyii tena wema, kwa sababu ukifanya wema sana utaonekana mjinga wewe, wacha kabisa kufanya na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msipeane nyongo, hata kama mwenzako hakutaki, wewe muoneshe kwamba bado mimi nakutaka. Hata kama mwenzako kila umfanyialo zuri wa kufanyia baya, wewe muoneshe kwamba mimi bado nitaendelea kukufanyia mazuri. Na haya mambo hayafanyi ila mtu ambaye ana imani katika moyo wake, hayafanyi ila mtu ambaye ana Uislamu katika moyo wake, ambaye kwamba imani na Uislamu hana, ndio ambaye mambo haya huyaona mazito sana. Basi tupendane, tusihusudiane, wala tusizidishiane bei, na wala tusichukiane, na wala tusipeane nyongo. Tumesema wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, wasiuze baadhi yenu juu ya bei ya baadhi nyingine. Mimi niko sokoni pale nafanya biashara yangu ya tomato, natafuta riziki. Mteja amekuja, tushaelewana, hii kreti nakuwekea, akachukue pesa. Akiondoka wamvuta wewe kando, akuuza kabisa kreti nataka nafanya kwa 1000. 1000 gani? Kachukue 700 ni kwangu. Anakuwa mimi na yeye tushafanya nini? Taban hajanunua na hauna makosa wewe ukimuuzia, lakini Mtume amekataza kwa sababu itajenga uadui. Unaonaje mimi siku nikijua nitaanza kuchukulia vipi wewe? Na kama ilikuwa nikikuheshimu kiukweli kabisa, nitakuheshimu tena? Kama nilikuwa nikikupa daraja na kukuenzi, nitakuwa nikikuenzi tena? Mimi nitaona kumbe yule mtu bure kabisa. Sasa usifanye kitendo kama hicho. Umeona mwenzako yaelewana na mtu mwingine kuhusu kuuziana simu, maanake kwa sasa sisi sana tuuziana simu. Kuuziana simu na nini, kofia, ndio biashara zetu ndogo ndogo. Wewe ukamwambia atakuuza pesa ngapi na pesa zake? Aule 1000, nipatie 8,000. Mimi nina wangu. Si ndio? Naniambia hapo sasa. Sasa mimi nina wangu, njoo nitakuuzia wangu kwa shilingi 1000. Hiyo haifai. Hiyo ya bio haiko, ni jumla mu'tarida, imezuka. Wakunu na muwe ibadallahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ikhwana, kuweni ni nini? Ndugu. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwingine. La yadhlimuhu, kama hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, hawachi kumnusuru, wala yahqiruhu, kama hamdharau. Attaqwa hahuna, taqwa iko hapa. Wayushiru ila sadrihi thalatha marratin, Mtume akaashiria kwenye kifua chake mara ngapi? Tatu, kwamba takwa iko hapa, uchaji Mungu uko moyoni. Usidhihirishe uchaji Mungu kwa mapambo alafu moyoni hakuna kitu. Uchaji Mungu ni hapa. Bihasbi mri'in min ashar, yamtosha mtu kwamba uko kwenye shari, ayahqira akhahu almuslima, kumdharau ndugu yake nani? Muislamu. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kila muislamu kwa muislamu ama waislamu wote kwa wote ni haramu kila mmoja kumwaga damu ya mwenzake ama kumharibia mali yake ama kumvunjia heshima yake. Rawahu Muslimun, hadithi imepokewa na al-Imamu Muslim. Hii ni ufupi wa ambacho Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukizungumza kuhusiana na hadithi hii. Lakini hapo chini pana tafsiri ya baadhi ya vilma viliyoko kwenye hadithi hii. Kwa mfano pana an-najshu. An-najshu mwenyewe amekutafsiria an yazida fi thamani sil'atin, ni mtu azidishe katika thamani ya bidhaa, yunada alaiha fi suqi, inayopigiwa mnada sokoni, wanahwihi ama mfano wa soko, wala raghbata lahu fi shiraiha, na wala hana mapendekezo ya kuinunua ile bidhaa, bali yaongeza tu ile bei ile nini inaonadiwa. Bali yaksidu an yaghurra ghairahu, bali yakusudia kuwaghuri na kuwadanganya watu wengine. Ndio maana ya najsh. Wa hadha, na jambo hili ni nini? Haramu, halifai. Kisha kuna tafsiri ya kilima cha pili, atadaburu. Atadaburu an yu'rida 'anil insani, ni ampe nyongo mwanadamu, wa yahjurahu, ambure, Wayajalahu kashay'i alladhi waraa adh-dhahri wad-duburi, na amfanye mwanadamu mwenzake kama kitu kilichoko nyuma ya mgongo wake, yani sina haja nacho mimi. Ndio maana ya atadabur. Na hivyo vilima viwili ndivyo ambavyo vimefasiriwa katika jumla ya vilima vilivyokuwa kwenye hadithi hii ya kwanza tuliyoianza leo. Hadithi ya pili ambayo ni fupi, wa an Anas radhiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, muttafaqun alayhi. Hadithi ni hiyo. Wa an Anas, imepokewa kutoka kwa Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kupokea Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema la yu'minu ahadukum, hawi na imani iliyotimia mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma kile ambacho yuhibbu li nafsihi, yujipendelea nafsi yake. Muttafaqun alayhi. Hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Na hadithi hii iko wazi, bali katika riwaya zingine imepokewa ikianza na walladhi nafsi biyadihi, kwamba Mtume mwanzo ameapa kabisa kwamba mtu hatakuwa na imani ya kisawasawa mpaka ajichunguze, mimi nampendelea mwenzangu kama kile ninachojipendelea mimi mwenyewe. Kwa mfano, Mungu wewe amekujalia wajua, umesoma. Je, wapendelea watu pia wasome kama wewe? Ama ni raha kwako kila siku watu wakiwa wamebakia katika ujinga wao, wewe ndio uonekane msomi wao kwa sababu watakupita? Ukiwa una ubinafsi, haupendi mwenzako apate kama ulivyopata wewe, basi wewe ndio huyo unayezungumziwa hapa, huna imani iliyotimia. Sasa mtu katika mafunzo ya Kiislamu ni mpaka ajichunguze, ajione, mimi hupenda wenzangu wapate yale mazuri ambayo mimi nimeyapata. Hapo ndio ni imani yako wewe imetimia. Tayeb, wa anhu, na imepokewa kutoka kwake yeye qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam unsur akhaka dhaliman au madhluma faqala rajul ya Rasulullah ansuruhu idha kana madhluma ara'aita in kana dhaliman kaifa ansuruhu qala tahjuzuhu au tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruhu, rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu al-Bukhari. Hadithi imetoka kwa yule yule Sayyiduna Anas ambaye tumemtaja katika hiyo hadithi ya nyuma sasa hivi. Wa anhu qala, Sayyiduna Anas amesema qala Rasulullah, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka dhalima, mnusuru ndugu yako mwenye kudhulumu, ni ismul fa'ili hiyo, au madhluma, au mwenye kudhulumiwa. Faqala rajulun, mtu akasema, ya Rasulullah, ansuruhu, nitamnusuru yeye, ama namnusuru yeye, idha kana madhluma, zama atakapokuwa ni mwenye kudhulumiwa. Araaita, waonaje, in kana dhaliman, akiwa ni mwenye kudhulumu, kaifa ansuruhu, vipi nitamnusuru? Qala, akasema Mtume, tahjuzuhu, utamzuia yeye, au tamnauhu, au utamzuia yeye, min dhulmi, kutokamana na dhulma, fa inna dhalika, basi hakika hilo, nasruhu, ndio kumnusuru yeye. Rawahu Bukhari. Hadithi hii hutumika sana katika mambo mbalimbali, na sisi wahubiri amani, hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zatuzungumzia sana kuhubiri amani. Mtu anapodhulumiwa leo, pengine yule anayedhulumu tuambiwe tangu zamani fulani dhalim. Kwa mfano tuseme dhuluma yake ya uwizi, fulani mwizi, yadhulumu watu haki zao. Sisi huwa hatumfuati yule mwenye kudhulumu kwenda kumpa nasaha aache zile dhuluma. Tunachokisubiri sisi ni siku akimdhulumu mtu, twende tukamnusuru yule aliyedhulumiwa kwa kumwadhibu yule aliyemdhulumu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama atutaka tuyafanye yote mawili, anayedhulumu tumnusuru, na ndio alianza kutajwa.
Na anayedhulumiwa pia tumnusuru. Sahaba mmoja hapo akauliza, ya Rasulullah, anayedhulumiwa namna ya kumnusuru tunajua ni uende pale umregeshee haki zake, sio zilizochukuliwa. Je, yule anayedhulumu kumnusuru ni vipi? Mtume akamwambia, kumnusuru anayedhulumu ni umfuate, umzuie, umwambie acha kudhulumu. Kumwambia hivyo ndiyo kumnusuru. Hili la kumfuata mwenye kudhulumu na kumzuia asidhulumu, kwa hakika si jambo rahisi, na linatofautiana mbinu zake kulingana na mtu mwenyewe. Kuna watu ambao utamfuata moja kwa moja umwambie unavyofanya si sawa, na kuna watu ambao utamtumania watu, na kuna watu ambao utafuata wazazi wake, kuna watu ambao utamfuata rafiki yake, kulingana na yule mtu alivyo. Lakini kwa njia zote ni jukumu lako kumnusuru anayedhulumu, kama ambavyo ni jukumu lako kumnusuru anayedhulumiwa. Unapomwona mtu yadhulumu na wamjua, sampuli yoyote ya dhulma ile, hata kama ni mume kumdhulumu mkewe, ni jukumu lako kumnasihi aache dhulma hiyo. Baada ya kumnasihi hakuacha, basi wewe ni laisa alaika hudahu, wewe ushatekeleza haki yako. Baada ya hapo mwenye kumuongoza nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumebakisha hadithi mbili tukamilishe huu mlango tuliokuwa tukiusoma. Hadithi inayokuja wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala haqqul muslimi ala almuslimi khamsun raddu salami wa iyadatu almaridhi wattiba'u aljanaizi wa ijabatu ad-da'wati wa tashmitu al-'atisi muttafaqun alayhi. Hadithi imepokewa kutoka kwa al-Imamu Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, haqqul muslimi, haki ya Muislamu, ala almuslimi, juu ya Muislamu mwingine, khamsun, ni mambo matano. Raddu salam, ni kujibu salamu, wa iyadatul maridhi, na kumtembelea mgonjwa, wattiba'ul janaizi, na kufuata jeneza, wa ijabatu da'wati, na kujibu mwito, wa tashmitul aqisi, na kumrehemu mwenye kuchemua. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Hadithi hii na zote zilizopita bado hazijatoka kwenye mlango tunaosoma wa kubainisha haki za Waislamu na heshima zao. Na hadithi hii yatufundisha kwamba wewe jua Muislamu mwenzako ana haki kwako, lazima umfanyie haki zake, kama ambavyo yeye pia ana haki kwako, lazima akufanyie zile haki zako. Na haki tano, na ziko hadithi nyingine zaidi ya tano, lakini ya kwanza katika hadithi hii ni raddu salam, kujibu salamu. Kujibu salamu ni wajibu, kuianza ndiyo sunna, kama tunaposoma katika usulul fiqh. Utakaposalimiwa, hata kama mtu mnahusuma na utesi wa kiasi gani, akikusalimia lazima umjibu salamu. Akikusalimia lazima umjibu salamu. Hapo utakuwa umemnyima Muislamu mwenzako haki yake. Lakini na salamu yenyewe ambayo lazima uijibu ni ipi? Ni moja pekee yake, ni assalamu alaykum, ikizidi wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini ikiwa chini ya hapo, yani salamu sampuli nyingine, mambo vipi? Unshindaji, si ndio? Gani nyingine? Ha? Ha? Oya, choncho na nyinginezo.
Ambazo sisi twazijua zaidi. Hizi zingine ambazo sio salamu za Uislamu wala hazina ujumbe wa amani. Assalamu alaikum ina ujumbe wa amani. Mambo vipi haina, oya haina, mwanangu haina, si ndio? Nini nyingine mmeniambia? Haina, na nyingine zozote hazina. Assalamu alaikum peke yake ndio kwamba ina ujumbe wa amani. Hii ndiyo salamu ambayo mtu akikusalimia usipomjibu umemvunjia haki yake ya Uislamu. Na hii salamu zingine ni za kihuni. Hii salamu zingine ni za mitaani, si za Uislamu. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, salamu zilikuwa ziko, lakini Mtume akazikataa. Yule bwana mmoja alipokuja kumfuata mateka wake, katika mateka waliofuatwa na mtu walioshikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kile kisa katika sira, alipofika alimsalimia Mtume akamwambia an'imu sabaha, na ndio salamu iliyokuwa zamani. An'imu sabaha kama kusema muwe na asubuhi njema, ambapo ni jambo pia pengine sisi tulitumia kwa lugha ya kwetu. Mtume akamwambia Mungu ametubadilishia salamu bora kuliko hiyo, wahia assalamu alaikum, ile yake akaikataa, akampa ile inayotakikana. Na sisi tumezusha zetu nyingi, na kibaya zaidi ni kwamba na hiyo assalamu alaikum pia tumeiua, kiasi cha kwamba mtu kukusalimia assalamu alaikum huwa ni mzigo mkubwa sana. Yaani nitakuwa nimeongea Kiarabu fasaha mimi, yaani nitakuwa nimechukua dakika ngapi nianze assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dakika ngapi hizo mimi nasalimia? Mambo kwa ufupi, kwa ufupi mtu atakwambia vipi? Salamu alaikum. Ama hata hiyo salamu alaikum kwa kidogo inasidio salamu alaikum, salamu alaikum. Sasa salamu alaikum na salamu alaikum zote si salamu, wala si mulhaqun bisalam, haziko kabisa, lakini ndizo zilizoenea. Na salamu alaikum ni kumwambia mtu nini? Maangamivu. Na wewe mwenye kujibu naye hakubakia, ukamwambia nini? Salamu salamu. Wewe umemchapa, maanake mkuchapana. Wewe umemchapa salamu alaikum, na akuchapa nini? Salamu salamu. Chanjo, mambo yameisha tena. Salamu kama hizi zijibu kwa sababu umesalimiwa, lakini haziko katika daraja ya kwamba ukitomjibu mtu utakuwa hukumtekelezea haki yake. Hapo ndipo pa muhimu. Mmoja katika shairi ameandika, la taj'alan isharatan salama takun aduwwa sunnatil mardhiya wa man yaqul ahlan wa sahlan marhaba fadhaka ma adda alladhi qad wajaba. Hata ishara pia usifanye ni salamu. Kumsalimia mwenzako na kumwambia kwa mdomo aweza, hata kwa ishara pia, ila ikiwa kuna dharura ya kwamba atakusikia pengine. Na anayemwambia mwenzake ahlan wa sahlan marhaba fadhaka ma adda alladhi qad wajaba, huyo pia bado hajatekeleza haki ya salamu inapotakana. Salamu ni uisalimie kiufasaha kama tulivyoletewa, useme assalamu alaikum, na ukizidisha thawabu za zidi. Alikuja mtu kwa Mtume akasema nini? Assalamu alaikum. Mtume akamwambia wa alaikum salam, kisha akasema ashara. Akaja mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume akamjibu wa alaikum assalam wa rahmatullah, akasema 20. Mwingine akaja assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akasema wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha akasema 30. Yule kwanza alipata thawabu 10, wa pili 20, wa tatu 30. Kufikia hapo tukajua kwamba ukikamilisha salamu ina thawabu nyingi zaidi kuliko ukikata kwenye assalamu alaikum peke yake. Sasa kujibu salamu ni haki yako wewe kumfanyia Muislamu mwenzako. Jambo la pili, iyadatul maridhi, mtembelee mgonjwa. Lini hujaenda kuangalia mgonjwa?
Lini? Na la kusikitisha ni katika mtaa unaoketi na pengine watu wa mawaidha msikitini na watu wanakusikiza na wanapenda mawaidha yako, unamkosa mtu msikitini kwa muda na umuulize, hata kwenda kumtafuta pia, ana nini huyu? Huwezi. Ukienda kumtembelea mgonjwa, ndio pale utaingia katika ile hadithi siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atakwambia, mbona nilikuwa mgonjwa hukuja kumtembelea? Katika ile hadithi maarufu, maridtu falam ta'udni. Mja atamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, wewe utakuwa mgonjwa vipi? Atamwambia mja wangu fulani alikuwa mgonjwa, hukumtembelea. Hujui kama ungelimtembelea ungelinipata mimi hapo. Kumaanisha anayekuwa anatembelea mgonjwa huwa hapo yuzipata radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu mwenzako akiwa mgonjwa mtembelee. Na ni hadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tumezisoma kwamba Mtume mtu akiwa mgonjwa alikuwa akimtembelea. Wengine wakipata majeraha kwenye vita, Mtume akiamrisha wawekewe kijihema kidogo msikitini ili iwe rahisi watu kumuona mara kwa mara na kumtembelea. Ni haki yako kumfanyia Muislamu mwenzako anapougua. Jambo la tatu, watibau janaizi, kufuata nini? Jeneza. Mtu amekufa, ifuate jeneza ukamzike, usikimbie mazishi. Bwana mmoja yule tuliwaambia wale wengine alikuwa haendi kuzika, ndio kila mtu akifa, tukazike sendi, tukazike sendi, yatoroka mazishi. Akafa mzazi wake, babake. Watu wakamwambia, wewe si huwa huji, na sisi leo pia hatuji, tutakuacha peke yako na ambao kamzika mwenyewe. Akamwambia jamaa, msiende, watu tutaenda, hatuji kumzika. Akawarai, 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 wabakie watu wenda. Akamwambia subirini swali rakaa mbili, na mimi nitaka kumshauri Mungu jambo. Watu wakamsubiri, akaanza kupiga rakaa tena. Akipiga salamu hakuwajibu chochote, akashika njia na yeye huyo enda zake. Watu wakamwita, wewe nani sasa? Akamwambia na mimi pia ninaswali istikhara, nimepata jibu kwamba mimi pia muache. Sasa watu wakaanza kumrai, rudi bana wewe, babako huyo. Ambia na nyinyi pia rudi. Kama mrudi na mimi pia sirudi. Hivi sasa tuache sote. Jeneza kufuata ni katika haki yako kumfanyia Muislamu mwenzako, wa ijabatu dawa, na kujibu mwito wa lolote. Man du'iya ila ursin au nahwihi falyujib, ikiwa ni harusi, ni mwenyewe ana kisherehe chake nyumbani pale cha maulidi, mfahamu, ana ihda asharia, amekuita nyumbani kwa kesho kutakuwa na dua, mfahamu, hudhuria. Usipende kujitenga na furaha za watu, shirikiana na watu katika furaha zao na misiba yao, usijiweke kando. Hizi ni haki zako kumfanyia Muislamu mwenzako. Jambo la mwisho, tashmitu la atisi, kumrehemu mwenye kuchemua. Mtu akipiga chafya, wewe watakaniwa baadaye kusema alhamdulillah, umwambie yarhamkallah. Ikiwa hakusema alhamdulillah, hakumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema hiyo, hutakiwi kumwambia yarhamkallah, kwa sababu ameacha kushukuru kwenye neema na kuchemua ni neema. Mungu yuwapenda. Tumesoma inna Allaha yuhibbul utasa, Mungu yuwapenda mtu kuchemua. Kile kitendo Mungu yuwakipenda, kina afya na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Sasa hakusema alhamdulillah kumshukuru Mungu katika neema hiyo, wewe na wewe hufai kumwambia nini? Yarhamkallah. Lakini akisema usimwambie, sasa wewe hukumtekelezea Muislamu mwenzako haki yake. Hizi haki tano ni miongoni mwa haki ambazo ni Muislamu amfanyia Muislamu mwenzake. Na kuna riwaya hapo mbele Imam Muslim, wa fi riwayatin li Muslimin haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwingine ni mangapi? Sita. Idha laqitahu fasallim alayhi. Ile ya kwanza imesema raddu salam, ukisalimiwa jibu. Hii ya kwanza yakwambia wewe mwenyewe ukikutana naye msalimie, usisubiri kusalimiwa ili ujibu, msalimie. Wa idha daaka faajibu, na akikuita jibu mwito wake, yani amekualika. Wa idha stansahaka fansah lahu, na akitaka kunasihiwa na wewe mnasihi. Amekuja, hebu nipe mwongozo, nipe ushauri, mpe ushauri. Wa idha atisa fahamida Allah fashammithu, atakapochemua akamshukuru Mwenyezi Mungu mrehemu. Wa idha marida fa'udhu, na akiwa mgonjwa pia tembelee. Wa idha mata fattabi'hu, akifa ifuate ile jeneza yake. Hapo utaona tano ni kama zimejirudia, lakini kuna ile wa idha stansahaka famsah lahu kule nyuma ilikuwa hakuna, ni kama hiyo ndio imeongezeka zikawa siku ngapi zote? Sita. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Tukamilishe hadithi ya mwisho, tufunge darasa yetu ya Riyadhus Salihin kwa siku ya leo inshallah. وعن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع. أمرنا بعيادة المرضى واتباع الجنائز وتشميت العاطس وإبرار المقسم ونصر المظلوم وإجابة الداعي وإفشاء السلام، ونهانا عن خواتيم أو تختم بالذهب وعن شرب بآنية الفضة والذهب بآنية الفضة وعن المياثر الحمر وعن القسي وعن لبس الحرير والاستبرق والديباج. متفق عليه. Hadithi hii ya mwisho katika mlango huu imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abi Umarata Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala, huyu bwana amesema, amarana Rasulullah, ametuamrisha sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam bisab'i, Mtume ametuamrisha mambo saba, wanahana an sab'i, na ametukataza mambo mengine saba. Jambo la kwanza Mtume aliotuamrisha, amarana biiyadatil marda, ametuamrisha sisi kuwatembelea wagonjwa. Hiyo ni amri kutoka kwa Mtume na tumeshalitaja jambo hilo. Watibai janaizi, na kufuata jeneza, tumeshalitaja na jambo hilo ni amri ya Mtume. Watashmiti al-aqisi, na kumrehemu mwenye kuchemua, hiyo pia ni amri ya Mtume na tumeshataja. Wa ibrari al-muqsimi, na kumfanyia wema mwenye kuapa. Hili ni jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha. Kumfanyia wema mwenye kuapa ni wakati mtu atakapokula yamini, na anapokula yamini kisha asikifanye kile alichokiapia, huwa ndio pale lazima atoe kafara na ile yamini. Mtu akiapa akasema wallahi wa billahi sifanyi jambo kadhaa, ni asilifanye. Akirudi akilifanya, ina maana kiapo chake kimekuwa cha upuzi, atakitolea kafara kiapo kile. Sasa mtu akiapia jambo, usisababishe yeye kufanya kinyume na lile jambo ili apate kutoa kafara, bali sababisha aweze kulitekeleza ili asiweze kutoa kafara, ndio kumfanyia wema. Na mambo si yote ambayo utasababisha nini. Mtu ameapa sizungumzi na mzazi wangu, kisha wewe useme nataka nisababishe atekeleze vile alivyosema ili asilipe kafara la yamini. Hapo hakuna. Ni umkalifishe kufanya kinyume, azungumze na mzazi wake alafu atoe kafara la hicho kiapo alichoapa. Lakini ikiwa ni kiapo kwa kawaida, mtu ameapa wallahi sili nyama, sababisha ale, sababisha asile yani, ili kusudi asiingie katika nini kile kiapo chake alichoapa. Mtu ameapa, mimi wallahi wa billahi nitafanya jambo kadhaa, sababisha hilo jambo asifanye kama halifai, ili kusudi yani afanye, ili kusudi asiingie katika kutoa kafara la ile yamini yake aliyo. Kwa hiyo mtu anapoapa husaidiwa kutekeleza kile alichokiapia. Nafikiri nafahamika vizuri. Ndio maana ya ibraril muqsimi, ameapia jambo kadhaa, msaidie afanye vile alivyoapa. Kama hatofanya, msaidie asifanye vile alivyoapa, ili kusudi asiende kinyume alafu akatoa kafara. Ila ikiwa ni jambo ambalo la makosa, jambo ambalo halifai, hapo hutakiwi kuwa naye. Na nafikiri mambo hayo yote mtu yajua, haina haja ya kusema moja baada ya moja. Wa ibrari muqsimi, na kumfanyia wema mwenye kuapa. Wa nasri almadhlumi, na kumnusuru mwenye kudhulumiwa. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ijabati da'i, na kujibu mwito ni amri ya Mtume.
Wa ifshai salam, na kujibu salamu. Na kuna jambo nafikiri leo kulitaja siku za nyuma katika matatizo yaliyoko, ikiwa mwito hasa wa harusi huwa huko kwetu huko siku mbili, kuna ile siku ya aqd nikah, halafu huwa ni sunna limatul arus iwe baada ya aqd nikah, ni sunna. Hata leo mmoja alikuja kusoma fatwa ulimwengu kwangu akisoma mambo hayo kwamba imesuniwa ile aqd nikah iwe baada, yani ile walima iwe baada ya aqd nikah, ni sunna. Na ndivyo inavyokuwa. Kwanza upita aqdi, alafu ndio watu wakienda lunch. Na mtu huwa alikuwa zote mbili, lakini huchagua ile ya pili. Ile ya kwanza umuoni. Aqdi itafanyika town na lima itafanyika holi fulani town pia. Yeye ile siku ya kwanza kwenda kwenye aqdi town atakuona mbali, lakini siku ya pili pete za dhahabu. Khawatima ni lugha ya khatam ambayo uzao wake ni mpokezi ametia shaka, ndio akatia au takhatume bidhahabi, umefahamu? Lakini khawatima ndio maana hiyo hiyo takhatume bidhahabi. Ametukataza sisi kuvaa pete za dhahabu. Wa an shurbi nakunu fi aniyati alfidda, kwa kutumia vyombo vya nini? Fedha. Wa anil mayathiri alhumri, na kutokamana na mito ama matandiko mekundu yaliyochanganywa na hariri. Hapo ni lazima katika sherehe useme hivyo. Mayathir ni sampuli fulani ya mito ama sampuli fulani ya tandiko, hutandikwa juu ya ngamia kabla ya kumketia. Tumeelewana? Mayathir ni sampuli fulani ya mto au tandiko ambalo hutandikwa juu ya ngamia kabla wewe kupanda uketi. Sasa tandiko lile litakapochanganywa na hariri, Mtume amekataza. Sawa sawa. Tandiko lile litakapochanganywa na hariri, Mtume amepiga marufuku usinini, hasa tena ikiwa ile hariri ni nyingi kuliko ile kitambara cha kawaida chingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga marufuku. Wa anil mayathiri alhumri, na kutokamana na matandiko mekundu, na wa anil qasiji, na kutokamana na nguo iliyoshonwa na hariri na kitambara cha kawaida. Kasiji ni nguo iliyoshonwa kwa mchanganyiko wa vitambara viwili, cha hariri na cha kawaida, na haina tofauti na hii ya kwanza. Hata hii ya kwanza mayathir pia ichanganywa, lakini tofauti ni kwamba mayathir ni kitu huwekwa juu ya ngamia, na hii nyingine kisiji ni kitu tu chochote kimeshonwa kwa mchanganyiko. Wa anil qasiji wa an lubsi alhariri, na kutokamana na kuvaa nguo ya hariri. Wal istabaraqi, na istabaraqi hariri nzito, wadibaji, na pamoja na nini? Na dibaji. Hizi zote Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekataza Muislamu kuzifanya. Na jambo linalokatazwa ni ile wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Tumekatazwa ni sisi tukatazike nayo mambo haya. Lakini chini kuna vilma wafaa tuvieleze. Kwa fi riwayati wa inshadi dhallati, iko riwaya nyingine na kutafuta kitu kilichopotea, zadaha fi sab'i al-awwal, lakini hii imezidishwa katika zile saba za kwanza. Almayathiri, kile kilima cha almayathiri, biyai almuthannati, yenye vitone viwili, min tahtu chini, qabla al-alif wa tha'i al-muthallatha, yenye vitone vitatu baadaha, wa hiya jam'u maithara, ni wingi wa neno la maithara. Wa hiya shay'un, ni kitu, yutakhadhu min hariri, hutengenezwa kwa hariri, wa yuhsha qutnan, kisha alafu hufunikwa ama hutatiwa ama hutiwa na pamba au ghairahu, wa yuj'alu fi sardi wa kuri al-ba'ir, kisha huwekwa katika ile tandiko ama pale kwenye kumkalia ngamia. Yajlisu alayhi ar-rakib, uketi juu yake mwenye kupanda. Walqasiyu bifathi alqaf wa kasri as-sin al-muhmalati al-mushaddada, wa hiya thiyabun min quwwa tunsaju min haririn wa katani, hushonwa na hariri na cotton, mukhtalitaini, zilizochanganywa. Wa inshadu dhallati taarifuha, na wa inshadu dhalla, na kutafuta kitu ambacho kimepotea. Ndugu zangu, haya ambayo tumeyazungumza leo ndio machache ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuyazungumza leo katika darasa hii ya Alhamis. Na yote haya ni mafunzo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi zilizo sahihi ambazo hazina shaka yoyote ndani yake. Na tuombe Mwenyezi Mungu tukiyasoma tuweze kuyafuata, tukiyasoma tuweze kuyatekeleza. Kwa ajili hiyo hapo tutakoma katika neno la mwisho wa inshadu dhallati taarifuha. Tutakoma hapo insha Allah taala. Wiki ijayo tutakapokutana tutaendelea katika mlango mpya, babu satri aurati muslimina wanahyi an ishaatiha lighairi darurati. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu bissawab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.